Msanii Harmonize TZ amezidi kufanya poa katika industry ya muziki wa Bongo Flava, japo juzi alikataa na kusema kwamba yeye sio msanii wa Bongo Flava na kusema kwamba anahitaji watu waweze kumuelewa kwamba yeye ni msanii wa Afrobeats, lakini pia akasema kwamba kuna global album ambayo inafuata special ama hususani baada ya kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi wa expect kwamba kuna global album kutoka kwake Harmonize katika familia ya Konde Gang. Sasa kikubwa ambacho amekifanya Harmonize kwa mwaka huu ni mengi, lakini pia amezidi kuonesha kwamba muziki unazidi kumneemesha baada ya kusema kwamba wimbo wa Single Again track ambayo imeweza kumwongezea kipato, imechange his life, kwamba amezidi kuprogress hata ile stability uchumi wake na amezidi kwenda international zaidi. Lakini pia wapo ambao wanasema kwamba hivi ni ngoma ambayo imeweza kumwongezea kipato na utajiri msanii Harmonize. Sasa kabla siendelee guys, hii ni round up ya Fim Online, kufanyia ni kusubscribe, lakini pia ku turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zimekuwa zina trendi na kuweza basi kuelewa kabisa kipi kinaendelea katika jamii hii hasa kuhusu celebrity wako ambao unawapenda. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake bana ameweza kushare picha yake ambayo inamuonesha kwamba alikuwa katika ugomvi hivi na Baba Levo, lakini pia wakaweza kufanya ile mediation, kuweza kufanya reconciliation, yani kwamba kuweza kupatana yeye pamoja na Baba Levo. Lakini pia ameonyesha kwamba this time around kwamba anahitaji peaceful na hahitaji maneno, kwa sababu muziki wake ni muziki ambao unakwenda wenyewe na hahitaji bifu, hahitaji attention kutoka kwa watu. Lakini pia akasema kwamba mwaka huu bana neema zinazidi kuwa nyingi, na amezidi kuonyesha kwamba mafanikio ambayo anayapata, na akaweza kuposti gari la ndoto yake, gari aina ya jipu, na amekuwa na magari mengi. Kumbuka alishawahi kumuonga Kajala wa Masanja gari aina ya V8, gari aina ya Range Rover, Range mbili ambazo alimuonga mwanamama Kajala wa Masanja. Lakini pia this time around inaonyesha kwamba kwenye ile showcase yake ama showroom yake ya magari pale kwake Konde Village yamejaa magari ya kifahari kweli kweli. Lakini pia ameonyesha kwamba anahitaji bado kuzidi kuongeza magari, na akaweza kuonyesha kwamba kuna gari jipya ambalo ameweza kuliongeza katika kijiji cha magari pale cha Konde Gang, kwamba kuna magari mengine mapya na ile gari aina ya Jeep ambalo anasema kwamba alikuwa na wish kulipata, lakini sasa hivi ameweza kulipata na kuliongeza. Sasa niambie hapo chini katika comment section kwamba unaonaje kuhusu progress ambayo anazidi kuionyesha msanii Harmonize na mafanikio ambayo anayapata, na je, muziki wake bado unahitaji kiki ama aende kama hivi ambavyo anakwenda hivi sasa, kwa sababu amezidi kuonyesha kwamba maisha yake yanazidi kuprogress na ameweza kumaintain kusimama kama solo artist pamoja na management yake ya Konde Gang, na bado anafanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. So guys, bye bye and see you to the next one, na pia usisahau kusubscribe kwa bali zaidi. Bye bye.